Karibuni katika kituo chetu cha Salama Herbs International. Sisi tunahusika kwa 100% kwenye masuala ya tiba mbadala na tiba lishe. Tunapatikana hapa Sinza Vatican. Tunahusika na magonjwa mbalimbali, tunatibu magonjwa mbalimbali kama vile sukari, presha, tezi dume, bawasiri, vidonda vya tumbo na mengineyo. Lakini leo hapa nitazungumzia ugonjwa mmojawapo wa bawasiri, ambao ugonjwa huu unawasumbua watu wengi sana, umewatatiza watu wengi sana. Pamoja kwa tunatibu magonjwa mengi, lakini nitazungumzia kutokana na uchache wa muda, nitazungumzia bawasiri kwa ufupi tu. Bawasiri ni nini? Bawasiri ni ugonjwa ambao unatokana na kinyama ambacho kwenye ukuta wa haja kubwa kinajitokeza uvimbe kama misili ya vijipu kwenye ukuta wa haja kubwa. Hizi bawasiri ziko aina mbili, kuna bawasiri ya ndani na kuna bawasiri ya nje. Bawasiri ya ndani ni choo kutoka na damu, na bawasiri ya nje ni kuvimba kwenye ukuta wa haja kubwa. Hiyo bawasiri zote ni bawasiri. Kwa hiyo ukiona unatoka choo kinachanganyika na damu, basi ufahamu kwamba hiyo ni bawasiri. Ukiona dalili kuna kwenye ukuta wa haja kubwa, yani pembezoni mwenye ukuta wa haja kubwa, basi kuna uvimbe, basi ujue hiyo ni bawasiri. Kwa haraka sana njoo kwenye kituo chetu cha Salama Herbs International, tutakusaidia, tunatibu kwa kumaliza tatizo. Hizi tiba ni tiba za muda mrefu sana, na watu wafahamu na Watanzania wafahamu kwamba kabla ya sayansi haijaingia, wazee wetu walikuwa wanatibiwa na dawa zetu za asili. Walikuwa wanachoma majani yao, mizizi, wanatumia, unaona bwana, wanapata kupona. Kwa sababu ilikuwa hospitali hakuna wala dawa za vidonge ilikuwa hakuna, na walikuwa wanapona. Sasa leo hii inazungumza tiba mbadala. Tumekubali sisi watu tiba mbadala kwamba hii ni tiba mbadala, lakini mbadala wa kitu ni kitu ambacho kinamkuta mwenzake. Sasa utajiuliza, karne ya 19 kushuka chini huko kulikuwa inatumika tiba gani ili tiba iwe mbadala? Sababu uweze kuniambia mbadala wa kitu ambapo kitu hicho kimekuta mwenzake ndio. Sasa je, sayansi ya vidonge na hii tiba hii nani kamkuta mwenzake? Kimantiki kabisa tunavyofahamu kwamba hii ndio ilianza kabla sayansi, kabla hii sayansi. Maana sayansi ni karne ya 19. Kwa hiyo karne ya 19 kushuka chini 18, 17, 16 huko kulikuwa na tiba hii ndio ilikuwa inatumika. Lakini sisi tumekubali tiba mbadala kwamba hii ndio mbadala. Tumekubali kwa sababu hatuna jinsi, lakini hii ndio tiba ya kwanza kabisa kabla hiyo ya sayansi. Kwa hivyo ndugu zangu wa Tanzania, karibisheni katika kituo cha Salama Herbs International. Tunahusika na magonjwa mbalimbali hapa Sinza, tunatibu magonjwa mbalimbali. Tumezunguka katika nchi nyingi na mikoani, tupo mikoa mingi, tuko Moshi, Kilimanjaro, tuko Arusha, tuko Dodoma, tuko Mwanza, tuko Mbeya, tuko Shinyanga, tuko Morogoro na tuko Iringa. Kasoro huko mikoa mingine, lakini baada ya baadhi kama mikoa 20 au 15 tuko. Tunafanya kazi nzuri na kwa weledi na watu wametupokea vizuri kabisa. Karibu sana. Kwa hii bawasiri, utapoona unatokwa na choo kinachanganyika na damu, utapoona una uvimbe sehemu za haja kubwa, basi jue ni bawasiri. Na madhara yake bawasiri inapoka muda mrefu hujapata tiba, basi inaweza kuletea madhara ya choo kutoka bila taarifa yoyote, au kutoweza kukaa kitako kama unavyokaa kawaida, au kupata madhara mengine kwamba choo kutokwa na damu kila wakati, kunuka haja kubwa. Hiyo ni madhara yake. Kwa hivyo na dalili zake ugonjwa huu, ili uone kama bawasiri, kwanza sababu zake kupata na choo kigumu, pili kufanya kazi ngumu ambazo ziko chini ya uwezo wako. Mtu ana kilo 50 anabeba kilo 300 au kilo 200, hao kwenye hatari bawasiri. Wanawake wa mama wakati wa kujifungua huwa wanapata na bawasiri, kwa sababu mtoto baada ya kusukumwa kwenda nani kwenye hali ya kawaida anasukuma ule ukuta wa haja kubwa, kwa hiyo anaweza kupata bawasiri. Kuna sababu nyingi za kupata bawasiri, tutaelezea kipindi kinachokuja, lakini kwa sasa, kwa leo tutazungumzia kwa uchache tu kwamba bawasiri inasababishwa na nini na madhara yake ni nini, ndipo utakuja chukua tahadhari ya malazi kama hayo. Tunawakaribisha Salama Herbs International kwa malazi mbalimbali kama vile sukari, pressure, vidonda vya tumbo, tezi dume, UTI sugu, fangasi sugu, saratani za damu na saratani za uvimbe za aina yoyote tunatibu. Karibuni sana Salama Herbs International kwa matibabu sahihi kabisa. Usiwe mtumwa wa malazi ambayo yanaweza kutibika. Hayo yanatibika kwa tiba zetu za Tanzania hapa hapa, sio nje, uendi China wala Ulaya wala wapi. Hapa hapa miti yetu sisi ni mizuri kabisa na ina uwezo wa kutibu malazi mbalimbali. Kwa hiyo niwafahamishe tu kwamba tiba hizi ni sahihi sana, watu wasisahau.
Watu wanatibika kwa tiba hizi, watu wengi sana. Na ukitaka kujua hilo, zamani kabla ya karne 19 watu walikuwepo, walikuwa wanatibiwa na nini kabla ya sayansi? Jiulize hiyo hapo, hapo utapata majibu moja kwamba hizi tiba sio za kuzaa, ila watu wanasahau kwamba asili kwenda au Swahili si hivi na nini, ushirikina. Sio ushirikina, dawa hizi hapa sio ushirikina. Ni dawa nzuri kabisa, inatibu watu na kumaliza. Watu wengi wanatibika humu. Hata hospitali ukienda sehemu nyingine wanakwambia wenye madaktari wanaoelewa wanakwambia jaribu kwenye tiba za nini? Za mitishamba, unaweza kusaidika. Wanatoa kabisa na watu wanatupia simu, bwana na mgonjwa wangu nimemtibu sana lakini hajapona, na msaidie. Tunamtibu kwa tiba za asili huko anapona. Na tumewasaidia watu wengi sana. Mimi kama Profesa Mohamed Said, mtaalamu wa tiba asilia, nimewasaidia wengi sana. Watazamaji wetu wa Global TV, sisi tunapatikana Sinza Vatican. Ukifika hapo Sinza Vatican unaweza kutupigia simu kwa namba 0794 850 520. Narudia tena 0794 850 520. Pia unaweza kupatikana kwenye Airtel 0689 0689 00 54 24. Narudia tena 0794 850 520. Hiyo ni namba ya Voda. Au Airtel 06 06 89 00 54 24, 06 89 00 54 24. Hapo unaweza ukatupata. Ukifika hapa Vatican, ukitupigia namba hizi tunakufuata, tunakuleta ofisini kwa matibabu sahihi. Usiwe mtumwa wa malazi ambayo yanaweza kutibika kwa tiba zetu za hapa hapa Tanzania, na tumewatibu watu wengi. Kwa jina anaitwa Profesa Mohamed Saidi. Karibuni sana. Instagram tunapatikana kwenye, ukiandika tu hapo kwamba Salama Herbs International utatupata Instagram, TikTok, Facebook unatupata kwa Salama Herbs International. Ukiangalia tu, ukienda ukitufuata hapo utatuona habari zetu. Karibuni sana ndugu wa Tanzania wenzetu kwa matibabu sahihi na afya sahihi. Asanteni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.